Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini Tanzania wameshauriwa kuacha kufikiri kwamba ndio mwisho wa maisha yao na badala yake wajitambue na kujiendeleza kwa kufanya shughuli zote za kiuchumi na ujenzi wa taifa. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa mradi unaolenga kuwawezesha vijana katika kupata taarifa sahihi zitakazowawezesha kujitambua, mradi ambao tayari unatekelezwa katika nchi 4 za Afrika na kwa Tanzania unatekelezwa katika mikoa miwili.
Maana tunafahamu kabisa kwamba huu ugonjwa wa unyanyapaa bado haujaisha hata kama watu wanauelewa. Na sisi mradi wetu umelenga pia katika utoaji wa huduma. Ukiangalia takwimu nyingi za kwetu za Tanzania, ukifuatilia zinazungumzia watu wazima ambao wanaishi na VVU na watoto. Vijana kwa namna fulani kama vile walikuwa wamesahaulika. Kwa hiyo mradi unalenga pia kuhamasisha hata wale watoa huduma kwenye vituo vya huduma.
Tutafanya mijadala ya kiutetezi kuhakikisha kwamba mawazo ya vijana kuhusiana na masuala mazima ya virusi vya ukimwi yanasikika na vijana wenyewe wanashiriki kwenye michakato mbalimbali ya utungaji wa sera, michakato mbalimbali ya huduma za tiba, michakato mbalimbali ya kinga, lakini pia na kupata huduma rafiki wanapohitajika kwenda kupata huduma za afya.
The main message is that this is a very unfortunate thing that they have this disease, but that they'll have to live with it and that they're not alone in this, that there is people to help them and that they can count on our continued support.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya mtaa wa Oysterbay jijini Dar es Salaam leo imekabidhi vifaa mbalimbali katika kituo cha polisi cha Oysterbay ambavyo vitatumika katika kuweka mazingira safi ya kituo hicho. Vifaa hivyo ni pamoja na mapipa kuhifadhia taka na mipira ya kumwagilia maji kwenye bustani. Vimekabidhiwa kwa mkuu wa kituo hicho cha polisi kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Zevrin Lubuva.
Kwa niaba ya serikali ya mtaa Oysterbay na wakazi wa Oysterbay, tumekabidhi vifaa kwa jeshi la polisi kituo kikuu cha Oysterbay. Vifaa hivi vimekabidhiwa, vinalenga kufanya maboresho ya mazingira. Hivyo tumekabidhi mpira wa maji ambao utawasaidia kwenye maboresho ya mazingira, ikiwa na maana umwagiliaji wa bustani, na mapipa ya taka ambayo yatasaidia uhifadhi wa taka.
Kwa nature ya kituo chenyewe na eneo kilipo, tunapokea wateja wengi sana. Tunapokea wateja wengi sana, hivyo kuna uwezekano mkubwa sana wa kuchafua mazingira. Sasa ili tuweze kuweka kituo chetu kuwa safi, mapipa hayo yatafanya kazi, na pengine ni kuahidi tu kakangu mwenyekiti, ndani ya mwezi mmoja unitembelee. Ndani ya mwezi mmoja unitembelee, yani utakuta kitu wanaita evergreen. Utakuta kitu evergreen, na pengine itakuwa ni changamoto sasa, na pengine kwa vituo vingine, ili tuweze kwenda pamoja.
Tumalizie kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya Jumia Travel imezindua huduma za ndege kwa ajili ya wasafiri, hatua ambayo itapelekea kutanua wigo wa huduma zake na utakuwa ukishirikiana na mashirika mbalimbali makubwa ya ndege. Meneja wa mawasiliano wa Jumia Travel Bwana Godfrey Kijanga amesema pia watatoa huduma za hoteli kwa njia ya mtandao ambayo itamsaidia mtu atakayehitaji huduma hiyo kuweza kupata huduma sahihi za hoteli na zenye bei nafuu katika nchi zote za Afrika.
Mtu anaweza kufanya hizo huduma zote mahali popote alipo, ili mradi kwamba tu awe ameunganishwa na mtandao wa internet. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe unaweza ukatoka nyumbani tayari umekwisha fanya huduma yako ya hoteli, una uhakika kwamba unaenda kulala sehemu gani, unakuwa umekwisha fanya kabisa na umeshakata tiketi kwa njia ya ndege, na ikiwezekana unalipia kabisa kwa njia ya mtandao, unajua kabisa unaondoka na shirika ndege gani na muda gani.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.